Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina maswali mawili. Swali la kwanza kuhusu ndugu au jirani ambaye sio Muislamu anapopata jambo la msiba, ni mambo gani ambayo haswa unatakiwa ushirikiane naye katika swala la msiba? Maana kuna kuwa na hitilafu, kuna hili, kuna lile. Ni mambo gani haswa unayotakiwa ushirikiane naye? Swali la pili nilikuwa nauliza kuhusu swala ya sunna ya dhuha, kuwa rakaa zake kikamilifu ni ngapi? Swala ya dhuha.
Tumeambiwa sisi yeyote anayekufa afanyiwe mambo yake manne: avishwe, aoshwe, avishwe sanda, akafiniwe, avishwe sanda, kisha afanyaje? Aswaliwe, azikwe. Lakini akiwa sio Muislamu, aidha ni ndugu au jirani, kinachohusika pale ni nini? Ni kuzikwa tu, kwa sababu haufai mwili wa mwanadamu kutupa kama hivi mzoga mwingine. Walaqad karramna bani adam, tumemtukuza mwanadamu. Kwa hiyo inafaa nini? Kuuzika tu. Kwa kipimo hicho hicho ndo kwamba wewe sasa unaruhusika na wewe kuhudhuria maziko ya asiyekuwa Muislamu, kwa sababu ni haki ya ile ujirani, sije kaonekana wewe ushirikiane na wenzio. Kwa hiyo unaruhusika kwenda pale, lakini usishughulike zile shughuli nyingine zote unazifanya pale, kwa sababu hazijakuwa zimehitajika katika sura hiyo, isipokuwa ni Muislamu. Sababu yote akifa mtu Muislamu atakuwa afanyiwa mambo manne, na akiwa sio Muislamu hawezi kufanyiwa mwingine, kuswalishwa, kuswaliwa, kuoshwa, kuvika sanda na mengineyo. Baadhi ya maulama wamesema insania unaweza ukatafuta kama kitambaa kumvisha, labda hana mtu wa kumzika, ukamvisha kwa kuhifadhi ile karamatul insania, ule ubinadamu wake. Na pia kama kuna mazingira ya munkar kwamba watu wanaokwenda kumfukia watapata shida, labda mwili umeharibika au vipi, utafute njia zitaweza kuweka vizuri mwili. Moja hapo ni kuosha na mazingineo, lakini sio kwamba unaosha kama ibada tan ambayo iliyosisitizwa au iliyoelekezwa katika Uislamu. Kwa hiyo mtu akifa, ima ndugu asiyekuwa Muislamu au jirani asiyekuwa Muislamu, kinachoruhusiwa ni kule kumzika tu, tena umzike kwa ile taratibu ambayo ilikuwa ya watu wote. Kama unachimba shimo kwa kiwango chake, kwa urefu wake, sehemu ambayo anafai kustirika, haifai kuacha mzoga hivyo uliwe na wadudu au kitu gani. Allahu Taala alam. Hivyo ndivyo ruhusiwa. Kiasa na dhalika, unaweza ukahudhuria maziko ya nani? Ya jirani zako ambao wasiokuwa Waislamu. Allahu Taala alam. Swali la mwisho kule al-akh kaniomba kumalizia swati dhuha. Swati dhuha rakaa zake kwa uchache ni rakaa mbili, ghalibuhu kawaida yake manake ni rakaa nne, wa akmaluhu rakaa nane, rakaa nane. Na baadhi ya maulama wameziwekea sunna vile kwamba ukianza juu, kwa mfano ukaanza rakaa nane, unaanza wailul mutaffifina, unakuja inshiqaq, unakuja buruji, umalizia. Ukija kusema unaswali rakaa nne tu, unaanza shams, swati shams wa duhaha, kisha unakuja duha yenyewe. Ukiamua kuswali rakaa mbili tu, basi utasoma nini? Qul yal kafirun na pia qul huwallahu ahad, surati Ikhlas. Hivi ndio ilivyo. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe. Ukiswali nne, maana unaanza duha mpaka hizi ndio sababu duha nini, shamsi duha, kisha qul yal kafirun, kisha qul huwallahu ahad katika rakaa zako nne. Ukiamua kuswali sita, utaanza inshiqaq, utakuja kusoma na buruj na kuelekea hivyo hivyo tena duha, shamsi mpaka Ikhlas. Ukiamua kuswali nane, unaweza kuanza mutaffifin, hivyo unashuka kidogo kidogo mpaka kuifikia hizi sura zilivyo, kama unavyoweza katika vitabu vya kifiqhi. Allahu Taala a'lam.